Tanzania ni sehemu ya benki ya Equity Group ambayo iko Nairobi. Benki hii ni benki ambayo inaendesha biashara zake zaidi ya nchi sita kwenye bara la Afrika. Na benki hii imejikita kwenye sekta ya kilimo kwa kiasi kikubwa sana, na chimbuko lake lilianzia kwenye sekta ya kilimo kwenye vikundi vidogo vidogo. Na benki kila wakati imekuwa ikifanya mchakato na assessment mbalimbali ili kuangalia namna ambavyo inaweza ya kuongeza tija kwenye sekta ya kilimo. Na baada ya COVID-19 na hivi vita vya Urusi na Ukraine vinavyoendelea, kama benki tulikuja na mkakati ambao nilitamani ni useme kidogo kabla sijaingia kwenye nini kimefanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Mkakati huu tulikuja nao, mkakati unaitwa Africa Recovery and Resilience Plan. Ukimaanisha nini? Kwamba baada ya kutoka kwenye COVID-19 na vita vya Ukraine, upatikanaji wa chakula duniani umeyumba sana. Lakini sisi kama Tanzania au kama Equity Bank tukafanya assessment ya kwamba nchi ya Tanzania au Afrika tuna rasilimali za kutosha za kututosheleza sisi kuserve ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na Afrika na hata nje ya Afrika. Sasa kupitia plani hii benki ya Equity tumelenga nini? Kwanza kabisa nipende kusema tunaiangalia sekta ya kilimo katika ukubwa wake wote. Tunasema 360 view. Yaani mwanzo hadi mwisho tunaiangalia kwa namna ilivyo. Kwa tunavyoiangalia tunaanza kumwangalia huyu mkulima mdogo kabisa, smallholder farmer. Yaani kutoka benki ya Equity anaweza akakopeshwa hata mkulima mwenye uhitaji wa 100,000. Sasa tunaangaliaje? Tunaangalia kupitia kwenye makundi. Kwenye makundi, kupitia kwenye AMCOS, kupitia kwenye SACCOS, kupitia kwenye farmer based group. Tunatafuta kupitia huko, lakini changamoto kubwa ambao wengi wanaiongelea hapa, huyu inaongelewa changamoto ya mitaji. Lakini sisi kama benki ya Equity hatukuona mtaji pekee kama ni changamoto ya mkulima. Changamoto kubwa pia inayomkabili ni changamoto ya soko. Soko limekuwa ni changamoto na wakati mwingine limekuwa likirudisha nyuma jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula nchini kutokana na kukosekana kwa soko. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakirudi nyuma pia. Sasa benki ya Equity kupitia operation group zetu kwa maana ya Kenya, Uganda, Rwanda, Congo na South Sudan, tukaona kwamba tunaweza tukawa ni soko la mazao yanayotoka Tanzania, ili hao wakulima wetu wanaolima tunaohamasisha walime kutoka Tanzania waweze kuunganishwa na masoko, na hata tunapowawezesha kwa maana ya mitaji, basi at the end of the day wawe na sehemu ya kuweza kuuza hayo mazao yao. Kwa hiyo kupitia mpango huu benki ya Equity imelenga kuwafikia customers kwa maana ya wateja milioni 100 katika kipindi cha miaka 5. Na hii milioni 100 ni kutoka kwenye group yetu yote tunako operate. Lakini pia imelenga kuwafikia wakopaji borrowers ambao ni wadogo na wakati milioni 25. Lakini pia imelenga kutengeneza ajira za moja kwa moja milioni 25. Lakini pia tumelenga kuwezesha small and medium enterprises ziweze kupata mitaji na kufanya biashara zao za kila siku na kufanya kilimo kiwe ni sehemu kweli ni ajira halisi. Tumeweza kuzifikia milioni 25. Kwa hivyo mpango huu wa benki ya Equity ambao tumeanza kuutekeleza na Tanzania tumeanza kuutekeleza, kama tukiutekeleza kufuatana na malengo haya, hakika tutaifanya nchi ya Tanzania kuwa ni kapu la chakula Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu maliasili tuko nazo za kutosha, lakini pia mazingira tuko nayo yanayosapoti sana kilimo. Kwa mwaka jana hadi mwaka huu benki ya Equity tulianza kutekeleza huu mradi, tumewezesha upatikanaji wa mikopo ya pembejeo kwa wakulima wadogo wadogo. Hao wadogo ninaowataja ni wale wakulima wenye eka 10 na kushuka chini. Tumewezesha kama bilioni 50. Lakini pia